Yes.
Ha? Yaani unachelewa sana kwenye vikao kama hivi ndugu yangu. Yaani sijategemea kwenye kikao kama hiki unaweza ukafika.
Wewe acha ndugu yangu mihangaiko.
Baba, si wenyewe tunahangaika sana lakini kama hivi jioni tunarudi tunakaa. Hapa sasa hivi ndugu zako wamepata mbili mbili wameondoka wameenda kupumzika.
Hamna ndugu yangu mihangaiko.
Eh?
Unajua si unajua mambo yetu yale.
Eh.
Ukienda huko unamaliza miezi miwili.
Bwana kwanza hebu ngoja kuuliza. Hivi familia yako kwanza inaendelea?
Familia iko vizuri sana.
Iko vizuri? Una uhakika?
Sijajua nyinyi huko ambao mmebaki kama kuna lolote, lakini mimi naona iko sawa.
Mimi kwa upande wangu familia yangu inaendelea vizuri, lakini kuna jambo moja la mwanao Kevi.
Mwanangu mimi
Huyu huyu mwanao Kevi.
kafanyaje tena mzee mwenzangu? Usiniambie siku zote mpaka hivi narudi.
Ina maana wewe taarifa huna?
Sina taarifa yoyote.
Ina maana wewe mama Kevi hajakuambia kuhusu taarifa za mwanao?
Hajaniambia chochote. Yaani hapo wewe ndo unanifungukia.
Papa, ndugu yangu, tatizo lako wewe uko busy sana, unashindwa kukaa na familia yako kuzungumza nao. Eh? Yaani wewe ukirudi kwenye kazi zako unaingia ndani, si ni chakula unakula, unaingia ndani unalala. Unashindwa hata kukaa na familia yako hata dakika moja, punje.
Kaka, nimekuambia nilishakaa na familia yangu, nimeongea nao kila kitu, mkwangu amesema mambo yako sawa. Kwa hiyo kama wewe hapa ndo mwanzo unanifungukia, hebu nieleze, usinizunguke zunguke, usinifiche fiche, funguka.
Basi baba, nikwambie kitu.
Kazi kubwa iliyotuleta hapa mnaelewa. Na misheni zetu tunapopita mnaelewa.
Ndio, tunaelewa sister.
Kitu ninachokitaka mimi, muwe makini kwa njia mnazopita. Sitaki mfanye masiara na kazi.
Ndio.
Sijui mnaelewa? Habari za kuzingua kwenye kazi sitaki kuzisikia. Sijui mnanielewa? Sihitaji mtu yoyote apotee kwenye kundi hili. Inabidi mpambane tufikie malengo yetu.
Ndio.
Sijui mnanisoma? Habari za kupindapinda mimi sitaki. Sijui mnanielewa? Na kitu kikubwa cha kuzingatia, muwe makini mnapopita. Hakikisheni hamuonekani sura zenu. Sijui mnaelewa? Mtu akikuona amekugundua wewe ni nani, unamalizana naye, unammaliza. Unapomwachia upenyo yeye kwamba aondoke yeye mzima, wewe atakuweka matatani. Inabidi ummalize au unapita hivi.
Sawa, mimi nimesha sada sister. Nakumbuka juzi ule mchongo tuliopiga siku ile. Kuletea afu ile kazamisha mazingira yenyewe hatuelewi mpaka sasa hivi hujatupa chochote.
Kuhusu pesa yenu msijali. Yaani kuhusu mzigo msijali, ndio maana nafosi vifaa. Yaani nawapambania hapa, nawaletea vifaa vya kupigia kazi usiku. Mnakata madirisha, nitawaletea nondo, nitawaletea suluhu, kila kitu mimi nitawaletea. Tutamaliza kazi. Sijui mnanisoma.
Kevi bwana, mwanao ana tabia tabia fulani sio nzuri. Mtoto sasa hivi kawa mdokozi. Yaani wewe hapa mpaka mtaani hapa unapozunguka huko, panya panya. Huu mtaa wote unaona huu. Mwanao ndo anavuma.
Kevi huyu mwanangu mimi?
Mwanao anaitwa Panya.
Sasa ndugu yangu, siku zote kwani hata unashindwa kunipigia simu kanambia kaka, huku mtoto nyumbani mtoto kashaharibika.
Baba, nikwambie kitu. Kaa na familia yako uijue. Si unanielewa? Mwanao Kevi sasa hivi jina anaitwa Panya. Yaani wewe ni baba Panya.
Ila nashukuru sana ndugu yangu kwa sababu hichi kitu sikukitegemea wala sikutarajia. Nadhani kabisa jina langu limeshachafuka sana hapa mtaani kuhusiana na huyu mtoto.
Ndugu yangu, sikiliza, kaa chini, kunywa, lewa, rudi nyumbani, kaa na familia yako, zungumza. Sasa hivi ni muda wa kikao.
Nachotaka mimi mpige kazi. Sihitaji mniangushe, nataka tunyooke kwenye kazi. Sihitaji mtu atakayenidondosha kwenye kazi. Sijui mnanielewa? Narudia, ni mikazo.
Sawa, na kuhusu huyu mtoto huyu sasa hivi vitu vyake anamfanya mimi simuelewi, dogo namfuatilia vitu vyake anapiga chini chini udogo. Mimi nitamkataa.
Kuhusu huyu sisi tutamkanyaga wewe, tutamfundisha mwenyewe. Akichomoka huku atatunyumbisha sisi. Kitu tunachokitaka sisi, hakuna kuchomoka mtu, tunamnyoosha mwenyewe. Kwenye masuala ya kuyumba hatakiwi kuchomoka mtu. Akitoka nje huyu anatoa mambo yetu mundani.
Kabisa.
Na hapa penyewe nyinyi bado wadogo sana, yaani nyinyi bado wachache. Hapa tuna force mfike 30. Mkifika 30 mazingira ya kuishi mtaishi kibosi, fresh na mtapiga kazi, maisha mengine yataendelea. Nadhani mnanielewa. Sijui mnanielewa?
Ndio.
Sasa ninachokitaka hapa, mtoke mwende mkapige kazi kama nilivyowaambia.
Msiumbe, msifeli. Hapa mkirudi mrudi na uhakika. Tupige hela ili mpate pesa zenu. Iwe faida kwa kila mtu. Sijui mnanielewa? Naomba mchomoke chapo mkapige kazi. Hilo swala mimi nishamaliza.
Sawa, haina shida.
Na wewe sihitaji kusikia makosa yanajirudia. Na kazia. Sitaki kusikia makosa yanajirudia. Tutadili na wewe. Nishamaliza hiyo.
Shoga yangu afadhali nimekukuta.
Karibu shoga yangu.
Hata sina muda wa kukaa, mambo nilionayo moyoni ni mazito sana. Yaani sipati hata kusema shoga yangu.
Mambo gani? Mambo gani tena naye tunaanza kutishana tena saizi bado mapema?
Nakutisha na kuambia ukweli. Kevi hatari anavyoitwa kwa mtaani.
Kumekucha.
Kumekucha vipi? Mwanao anakaba, anavunja nyumba za watu, anaiba. Yaani si nikwambie.
Msubiri kwanza. Kesho kukuvunjia nyumba yako? Kesho kukukabia familia yako au mwenyewe kesho kukukaba?
Shoga yangu nakufikishia ujumbe, wewe mtoto kama mtoto wangu mimi pia. Alafu wewe unanijibu hivyo.
Samahani. Mbona mimi familia yako siifuatilii? Watoto zako na wafanya mababani najua. Mbona mimi siwafuatilii? Kaanza kufuatilia familia yangu.
Shoga yangu, usipomlea mtoto vizuri Mungu utamfunza. Mimi nimekuja kuletea habari hizo kama mtoto wangu ananiuma, roho yangu inauma. Kwani afanye mambo ya ajabu mtaani?
Ishia hapo hapo. Umfunze mlimwengu mtoto wangu. Mimi mwenyewe nimekufa. Mimi mwenyewe nimekufa mpaka mlimwengu umfunze mtoto wangu. Bibi, kama ukija hapa njoo na ya kwetu na tuhusu. Kuhusu mtoto wangu, familia yangu, samahani. Mimi sifuatilii familia yako. Naomba tuheshimiane.
Mimi hamna shida. Mradi ujumbe umekufikisha, lakini mimi naondoka. Jambo ndalokuta mwanao utanijua, nakwambia atafunzwa na ulimwengu ya mwanao.
Bwana kwenda we. Babu wewe ulimwengu mfunze mtoto wangu, mimi mwenyewe nimekufa. Nakwambia kwenda zako huko. Afu kijiji hiki hawampendi mtoto wangu sijapata kuona. Kwa sababu mtoto wangu handsome boy najua. Wakikaa mwanangu kwa sababu mwanangu mzuri. Yaani nishajua mwanangu mzuri na ndio maana mnaniletea maneno maneno. Tena sitaki kabisa jamani, ndugu za majirani nasema sitaki kijiji hiki, naombeni mniache. Nini lakini kila siku mtoto wenu mtoto wenu. Mimi sifuatilii familia yenu. Yaani kesho nitoa kwenye mudi kwanza, hebu subiri kwanza niende ndani.
Wewe simama kwanza. Sikiliza. Oa naomba pochi. Kwa hivyo vitu vya kwangu hivyo au vipi? Kama vipi vipi sasa hivi.
Wewe kama nani?
Rudi kwanza hivi. Kaa chini, kaa chini kwanza. Kaa chini kwanza. Wewe vipi kwanza? Mbona kama hivi? Waite simu. Unakataa? Unakataa wewe? Hii. Wewe unataka kuongea watu kumbe. Au vipi? Au vipi? Usikia baridi au vipi? Usikia baridi. Usikia baridi. Soko niangalia ni watoto ndio kutupa kesi si angalieni.
Mwizi jamani, jamani mwizi, jamani nimeibiwa mwizi. Jamani mwizi nimeibiwa. Jamani mwizi nimeibiwa mwizi.
Vipi?
Mwizi nimeibiwa vitu vyangu vyote nimeibiwa.
Umeibiwa sasa hivi?
Ndio nimeibiwa, umekimbia kule.
Mtaa huu sasa hivi sio mtaa huu, mtaa umeharibika wa vijana. Ii! Walikuwa ngapi?
Moja.
Pole mdogo wangu, yaani mtaa huu sasa hivi ulivyo huu. Mtaa huu sasa umeharibika, kuna vijana wanatisha. Sijai kufikiria mtaa. Hebu inuka kwanza.
Hainuka pole, mtaa si wa sasa hivi kuna vijana sio vijana wa gani hao? Wanatuharibia mtaa wetu. Pole. Pole sana. Ni hadi damu. My God. Pole mdogo wangu, pole. Pole. Da, sasa unatokea ulikuwa unaenda wapi?
Nenda kazini.
Pole, pole sana mdogo wangu. Yaani mtaa huu sasa hivi umeharibika huu. Sio mtaa aina gani, si vijana gani alokuja mtaani kwetu. Hata nikusindikize nyumbani.
Sasa hizi mpango.
Salama.
Hebu weka simu kidogo pembeni hapo tuongee. Haya mke wangu, hizi taarifa unazozipata hapa juu ya mtoto wetu ni za kweli au wanamsingizia tu?
Umesikia habari gani?
Hivi una habari kuwa mtoto siku hizi anaitwa Panya, sio Kevi tena?
Sio kwa mtoto wangu mimi. Mwanangu mimi aitwe Panya. Sio kwa mwanangu mimi, labda watoto wengine huko.
Hilo ndio tatizo lako mke wangu. Yaani kila nikitaka tujadili masuala haya ya msingi, wewe unaanza unavuruga, unaleta mambo ya tofauti tofauti. Kwa sababu gani? Kwa ina maana mimi ninavyokuwa sipo, hayo ndo malezi unayomlea mtoto hapa nyumbani.
Yaani mume wangu hujajua tu. Kwanza hawampendi mtoto wangu. Mtoto wangu mzuri, namlea kwenye maadili mazuri, na ndio maana wanamchukia.
Bwana, wasimpende ana nini? Watoto wote waliojaa hapa mtaani mpaka huyu tu mtoto mmoja. Yaani tumekaa pale tunakunywa, watu wanamjadili mwanangu. Mimi nasikia yote. Tena mbaya zaidi wanamjadili mtoto, mimi niko pale pale nasikia. Mtu anakuja ananieleza, bwana mwanao huyu siku hizi hapa mtaa mzima ukashakuwa matatizo. Alafu wewe bado unaendelea unamtetea tena mtoto.
Yaani eneo lenyewe mlikuwa mnadiskasia ni baa. Kila mtu kashapata mambo yake pale, akili zishaweuka. Ndio mnamzungumzia mtoto.
Kwa hiyo ina maana mtoto huyu ni mmoja tu, watu wote hapa mtaani, mtoto huyu mmoja tu akamjadili yeye kama nani?
Sio mwanangu.
Sio kwamba mwanao hana tabia za ajabu, ila malezi unayotaka kuleta kwa huyu mtoto. Usije ukanipigia simu au kuja kuniambia huku nyuma kuna matatizo.
Malezi gani ninayofanya mimi? Mimi nafanya malezi kama mama. Sawa? Na hao mtaani huko mimi siwajaji kwa sababu ni hawampendi mtoto wangu. Yaani wanamuonea wivu mtoto wangu.
Wamuonee wivu kwa kitu gani? Sasa kama haya ndo malezi ambayo unayalea kwa huyu mtoto, ujue mke wangu utatafuta mambo mengine hapa.
Hamna mambo yote ya kuyatafuta. Wewe unaondoka unatosha miezi miwili mitatu. Unajua ya nyuma yanatokea? Mbona sikupigii simu kukwambia chochote? Napambana. Kwa hiyo sitakupigia simu kukwambia kitu chochote kile. Kwa sababu mimi napambana na mtoto wangu bega kwa bega. Na mambo yanaenda safi kabisa. Wamekujaza maneno huko, unakuja unaanza kuongea mwanangu hana hizo tabia unazoniambia. Na ushapata mwanamke huko, wanakuzuzua, wanakuja kuniletea mimi habari mtoto wako sikafanya. Sitaki kabisa.
Yaani hilo ndo tatizo lako mke wangu. Tukitaka kuongea masuala yetu ya familia unaweza kuingiza mambo yako mengine. Shauri zako.
Eti nikupigie simu kwa kitu gani? Sikupigie simu kwa lolote, kwa sababu mimi ndo nilomlea mtoto na mimi ndo nilomzaa, ndo ninayemjua.
Wewe mjumbe!
Mjumbe.
Mjumbe!
Naam, naam. Karibu kila
Asante. Hatuna amani ya karibu yako, naona kama unanitia jasho.
kuliko tena.
Sasa mwanangu, kijiji hiki unajua wakupenda.
Da kweli Mungu bwana nipendi kweli, yani kila siku maneno, kila siku mimi afu mimi tabia hizo mimi sinazo. Unajua mwanangu.
Na ndio maana mimi ukiniletea maneno kuhusu wewe, si mwanao kafanyaje, mimi nayakataa kwa sababu mimi ndo ninayekujua wewe na ndo nilokulea wewe.
Kweli Mungu. Unanisingizia.
Na kingine, chochote utakachokiona huko, wewe usisite, njoo niambie. Si unajua mimi mamako ninavyokupenda.
Hiyo Mungu sana, haina shida, imeisha hiyo.
Unaelewa? Na unajua kabisa baba yako anakaa muda mwingi hayupo hapa.
Kweli. Ndio.
Anakuwepo huko kwenye kazi zake, lakini na maneno pia ushaanza kumfikishia.
Mtaa umechafuka, mjumbe hatari. Mtaa unafanya road, si unafanya nini, sio hata sielewi.
Mjumbe tusaidie tu, maana kila tunachokiweka hapa hapa kalipo.
Hatuli hatulali.
Tukifua nguo hazikai juu ya kamba, kuku zetu wanaondoka.
Hizo taarifa kwangu sio ngeni. Kwa kuwa nyinyi mmefika mmethibitisha, basi mimi nitafuata hatua za kisheria, msijali.
Yaani mzee tatizo naye anasikiliza sana watu wa mtaani.
Na ndiyo maana mimi nikamstopisha nikamwambia hayo maneno sio kweli, wanayazusha, kwa sababu mimi ndo ninayekaa na wewe, yeye muda mwingi anakuwa huko kwenye misafara yake.
Kweli.
Ajui yanayoendelea huko.
Kweli.
Mwenyewe mwanangu anakupenda handsome boy, wanakuchukia bure, wanakuletea letea maneno. Hey, lakini mimi hata siajali kwa sababu mimi ndo mama yako na mimi ndo kila kitu hapa. Kwa hiyo mwanangu, hebu nenda kwanza kaniletee maji.
Maji. Sawa. Sikuchukulie.
Yaani mwanangu atakuwa na heshima hivi. Afu ndo watu wanakuja kuniambia, "Oh, mwanao si kafanyaje kafanya." We, tena waishie huko huko. Sio kwa mtoto wangu mie. Mwanangu ana heshima, anamtuma, anachota maji huyu. Anafua huyu. Kweli mkubwa kakua, lakini sio kwa ukubwa huo alikopo nao. Mimi ananisikiliza kila kitu, hata siwasikilizi waja. Na huyu mume wangu huyu.
Tena ufanye uchukue haraka kabisa. Hivi tena uzingatie kabisa hapa muda huu tunavyoondoka, yani jambo ulitendee kazi.
Utuzingatie.
Tumechoka.
Msijali kina mama.
Tena hiyo mapema.
Karibuni tena kina mama.
Hebu achia kwanza hiyo ndoo. Hebu sikiliza kwanza mwanangu. Hivi mwanangu, hizi ripoti unazozipata huku mtaani ni za kweli au wanakusingizia?
Mzee, sijaelewa kabisa. Vifaa gani?
Tena siku hizi wewe uitwi Kevin, nasikia unaitwa panya.
Mzee, bado sijaelewa kabisa. Sijaelewa bado yani.
Yaani lafuzi zako tu zinaonesha kwamba wewe kweli panya.
Panya?
Lafuzi zako unavyoongea, macho yako ukitizama na hizo nywele zako, yaani unaonyesha zaidi kabisa ya matendo unayo. Watu wazima na akili yao. Mimi nimekaa huko napata taarifa zako, naambiwa mwanao siku hizi hapa kwenye mji wote huu kashakuwa hatari. Na nimekuja hayo maswala ndio aliongea na mamako, mamako ajifanya ukatalia. Kwa hiyo mimi ninavyokuwa sipo ndio mchezo unaofanya fanya huku nyuma.
Sasa unanichanganya. Mimi sijakuelewa mzee. Mimi sijakuelewa kabisa unamaanisha nini. Yaani hizo tabia unasema mimi sina na sizijui kabisa.
Usiniambie tabia hizo sizijui. Midomo yako, macho, hizo nywele zako. Yaani zinaonyesha kabisa una hii tabia mwanangu. Tena sikiliza nikukanye. Sisi tunaweza kuiona dunia. Hizi tabia kama unazo, acha hii dunia. Utakuja siku moja kujuta wewe. Shauri zako.
Usipanye huyu.
Hey, na ngoja nikamwambie mama yake.
Ufanye jamani.
Sipendi kusema naogopa lawama.
Shogangu, wewe tuondoke. Mwanae kwa kuwa amemwagika damu amepigwa.
Unamjua?
Ufanye huyu.
Panya huyu.
Bas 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 bas.
Pole dada. Pole. Pole.